Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Monday. Karibu niwapashe na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Naibu Rais Kithure Kindiki ni mtu ambaye sasa hivi yuko na uoga kwa sababu wendani wake Rigathi Gachagua pamoja na wafuasi wake Rigathi Gachagua wamepanga maandamano siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025 kutoka jijini Nairobi kuelekea mpaka afisi ya Kithure Kindiki kumshinikiza na kumuagiza aweze kujiondoa afisini, Rigathi Gachagua aweze kuingia afisini kwa sababu Gachagua yeye ndiye aliweza kuchaguliwa. Na hatua hii ya mashabiki pamoja na wafuasi wendani wake Rigathi Gachagua kuandaa maandamano kuelekea afisi ya Kithure Kindiki inakuja baada ya uamuzi wa mahakama siku ya Ijumaa kusema kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu hakukuwa na mamlaka ya kufanya nini? Hakukuwa na mamlaka ya kuweza kuchagua jopo la kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ya kuondolewa mamlakani. Karibu mpenzi mtazamaji, ni kuchanganulie hili kwa undani. Kama kuna penye ambapo unachanganyikiwa, niweza kuhakikisha kwamba unalielewa kwa undani. Tafadhali piga subscription kama wewe ni mgeni, kwa sababu ukiendelea kupiga subscription our fan base, yani nyumba yetu ambayo tunaiunda ya Kenyan Media inazidi kupanuka, ili tuendelee kuambizana kila siku, mpenzi mtazamaji. So karibu tusonge mbele. Mashabiki wa Rigathi Gachagua, nikiweza kuangalia hapa hivi kwenye kikokotozi changu, mashabiki wa Rigathi Gachagua pamoja na wandani wake wamepanga maandamano kuelekea Karen siku ya Jumanne ili kuchukua yale mamlaka ambayo waliweza kunyang'anywa kulingana na aliyekuwa msimamizi wa KICC Irungu Nyakera. Irungu Nyakera ni mtu wa karibu sana na Rigathi Gachagua. So kulingana na Irungu Nyakera katika ujumbe ambao ameweza kuachia kwenye mitandao ya kijamii, wanaeleza kwamba watafanya maandamano ya amani, a peaceful procession, maandamano ya amani jijini Nairobi. Watoke hapo waende mahala ambapo panaitwa Chester House, mahala ambapo watatoa ujumbe kuelekea nchi za kimataifa, International Press Conference. So mnishike vizuri na mnisikie vizuri. Wataenda mpaka nyumba ambayo inaitwa Chester House. Pale watawahutubia wanahabari, wawaeleze sababu ambayo inafanya wao kuandamana. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Then kutoka hapo wamesema kwamba magari yatabeba, pickups will be made in several Nairobi estates including Kayole, Dandora, Muthurwa, Kawangware, Githurai, Pumwani, Mwiki, Utawala and Ngong. So unasikia eti kwamba magari yatawekwa some parts of Nairobi kuweza kuwabeba wananchi ambao wataenda kuandamana. Kutoka hapo wanasema kwamba wataelekea moja kwa moja mpaka afisi ya Kithure Kindiki kumwambia, bana, wewe ni kiateka, yaani wewe umechunga tu afisi, mwenyewe amekuja, ambaye ni Rigathi Gachagua. According to Bwana Irungu Nyakera anasema kwamba Deputy President aliweza kuchaguliwa, Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kupigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa hivyo basi anapaswa kuweza kumuondoa yule ambaye aliweza kuteuliwa. Kutoka kwa ujumbe ambao ameweza kuchapisha ambao unaona hapo, aliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua was duly and democratically elected on August 9th, 2022. His removal from office therefore subverted the sovereign will of the Kenyan people who elected him. Following the ruling of the Court of Appeal, we will hold an international press conference at Chester House tomorrow, followed by a peaceful procession to Karen. Na ni leo mpenzi mtazamaji, where the deputy president will reclaim his rightful residency. Unasikia mpenzi mtazamaji? So wataandamana kuelekea Nairobi, mahala ambapo wataenda kuchukua mamlaka yao. Bwana Nyakera akaendelea kusema kwamba huu mkutano of course utakuwa ni wa kisiasa, vile vile utakuwa ni mkutano wa kutetea katiba ya mwaka 2010. Akaendelea kusema kwamba this is not just a political statement but a constitutional correction. We invite all citizens, civil society, media and international observers to witness this historical reclamation of justice and democratic order. We will share details of pick-ups points from Kayole, Dandora, Muthurwa, Kawangware, Githurai, Pumwani, Mwiki, Utawala and Ngong. So unasikia hao ni mashabiki wa Rigathi Gachagua pamoja na wendani wake wameweza kujiandaa vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua mamlaka ambayo wanasema Rigathi Gachagua aliweza kupokonywa kutokana na ile tofauti ambayo iliweza kuzuka kati ya Rais Ruto na Rigathi Gachagua, na Gachagua akaondolewa, Kindiki akaingia afisini. Kwa wale ambao maybe hamjaweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea, kuna kesi ambayo ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani ambayo inaendelea mahakamani. Gachagua akaweza kushinda kesi moja, part of the cases, akaweza kushinda kesi moja ambayo iliweza kusema kwamba kuna maamuzi ambayo yaliweza kutolewa kutoka mahakama ya Kerugoya, stay order, ambayo yaliweza kuzuia Kindiki asiapishwe na wala asichaguliwe kuwa naibu rais. So kulingana na mtu ambaye anaitwa Philomena Mwilu, Deputy Chief Justice, akaweza kuchagua jopo la kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua kwa sababu ilikuwa na uzito, haingehitaji jaji mmoja aweze kuisikiliza. Lakini sasa timu ya Rigathi Gachagua ikaweza kujitokeza na kusema kwamba naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kupea kikosi cha majaji mamlaka ya kusikiliza kesi. Kwa hivyo basi mtu ambaye alikuwa anapaswa kuweza kuweka lile jopo kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ni Chief Justice. Na sote tukumbuke kwamba lile jopo la majaji ambalo liliweza kuundwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ndilo ambalo liliweza kuondoa ile kitu ambacho kinaitwa stay order, maamuzi ambayo yalikuwa yamezuia Kindiki asiapishwe. So kutokana na kwamba lile jopo ndilo ambalo liliweza kumpea Kindiki anokei ya kuapishwa, na sasa hivi mahakama imeweza kupata kwamba lile jopo la majaji watatu liliweza kuundwa kinyume na sheria. Kwa hivyo basi kila kitu ambacho wale majaji watatu waliweza kufanya kinapaswa kutupiliwa mbali. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anapaswa kurudi afisini mpaka kipindi ambapo uamuzi wa kumuondoa afisini utakapotolewa na jopo ambalo litaondolewa ama jopo ambalo litaundwa litawekwa na jaji mkuu.
Kwa sababu nikiweza kuangalia kitu ambacho kinaitwa ule uamuzi ambao uliweza kutoka siku ya Ijumaa, walimuagiza Chief Justice kuweza kuhakikisha kwamba ameunda jopo la majaji watatu watakaosikiliza kesi ya Gachagua kuondolewa kwake mamlakani, na wakaweza kumpea siku 7 peke yake aweza kuunda ile jopo, wale ambao Gachagua ataweza kuridhika na wao, sababu wale majaji watatu wengine wao Gachagua hakukuwa ameridhika na wao, alikuwa anasema kwamba wao ni marafiki wa William Ruto, ni marafiki wa wendani wa William Ruto, so hakukuwa na imani na wao, walikuwa wanapaswa kuweza kujiondoa. Sasa Irungu Nyakera ameweza kujiunga na viongozi wa upinzani akina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa and the rest ambao wanataka mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki kuweza kuresign mara moja. Kwa sababu gani? Amepatikana kwamba yuko afisini kinyume na katiba ya Kenya. Katika hotuba ambayo Kalonzo Musyoka aliweza kuitoa siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi ni wa 5 mwaka 2025, Kalonzo aliweza kusema yeye ni wakili, yeye ni advocate, yeye ni mwanasheria mkuu, anajua sheria. Eugene Wamalwa anajua sheria. Kwa hivyo Kenya ipo kwenye msuko msuko ama msukosuko wa katiba. Kwa nini? Tuko na deputy president wawili. Kwa hivyo yule ambaye aliweza kuchaguliwa anapaswa kuweza kuingia ofisini, yule ambaye aliweza kuteuliwa anapaswa kuweza kujiondoa. And here is the tape.
Mimi ni wakili, senior counsel actually, and this friend here, Ndegwa Njiru, is also an advocate. My brother Eugene is an advocate. Kitonga Maanzo is an advocate. All of us are advocates of the High Court. And we are very concerned with the state of the legal situation now before us. We clearly have a constitutional crisis. As we speak, we do not have a deputy president.
Yes.
We have two deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He is from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened to try and get Rigathi Gachagua being dismissed as a deputy president. Everybody is subject to the law, but it is now clear that that was politically motivated ruling by the partisan judge. And that Court of Appeal, the bench, I beg to repeat, that the bench now having been overruled by the Court of Appeal, what in law we would say the whole process has been void ab initio. The whole thing is voided. And so we expect that in the next few days, there's a lot that is going to happen. And so Kenyans now should be ready to have, or clearly it must be a retrial, but if it is a retrial and the impeachment of Rigathi Gachagua is based on an illegality, if the Deputy Chief Justice did not have the powers to appoint what he would say the impugned bench, okay? So now this is where we are. In a democracy, and Kenya is a democracy, our friend Kithure Kindiki should just step aside and allow due process. Thank you.
So maneno haya ambayo wendani wake Rigathi Gachagua pamoja na wendani wake Rigathi Gachagua kutaka kuandamana kuelekea afisi ya Kithure Kindiki jijini Nairobi, na vile vile hatua hii ya na vile vile hatua hii ya na vile vile msije mkajali, kuna mtu amesukuma hii SMS hapa ndio nilienda kuangalia. Na vile vile hatua hii ya viongozi Wa upinzani kuweza kumtaka Kalonzo Musyoka kuweza kujiuzulu, yani kuweza kumtaka Kindiki aweze kujiuzulu, imeweza kuleta muhemko katika taifa letu la Kenya. Mfano, tukiwa tunarejelea haya mambo ya Nyakera ambayo ameweza kuyazungumza, mfano John Michuki akasema kwamba kaende sana, we shall be there no matter what. Alafu Marian C Kipyegoni akasema kwamba mboeshe ameandika Kikale, sitaweza kusoma. Alafu Bivon Mogare akasema kwamba mnahitaji viboko. Mwingine akasema kwamba this is a wet dream. Kindiki has done great work in one year. Than the sitaki kusoma matusi hapo. He was not elected, he was appointed by the presidential candidate to be his running mate. The deputies aren't elected, they are appointed by the main candidate including the governor. So ladies and gentlemen, sijui wazo lako ni lipi? Swali langu ambalo naomba niweze kukuuliza ni hili. Acha niweze kukuuliza swali langu hivi. Should Deputy President Kithure Kindiki resign after the Court of Appeal ruled that the impeachment bench for Rigathi Gachagua was illegal? Je, Kindiki anapaswa kuweza kujiuzulu kutoka afisini kutokana na mahakama ya rufaa ambayo iliweza kutoa uamuzi kwamba benchi ambalo liliweza kusema kwamba Gachagua aondoke afisini halikuweza kufuata katiba? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana, ninaomba niweze kupata mawazo yako.